Bendera yetu iwe vizuri kwenye upande wa soka wa miguu, sijajua ni timu ya taifa ama ni ngazi za vilabu. Kwa hiyo hapa haina haja hata kumung'unya macho kiukweli, kama Watanzania wanasema basi unaweza ukashinda hata goli mbili au ikikosekana basi hata sare, ila kilichokuwa kinatakiwa ni nani? Ni ushindi eh? Ushindi ndio unamata zaidi. Sare kwa ukiwa nyumbani kiudogo kwa Tanzania tunaumia eh? Unakwenda sasa hivi tunakwenda sio wanakwenda, tunakwenda kucheza na Guinea na ukimwangalia Guinea na hawa na Ethiopia, nani hawa Ethiopia naweza nikamfananisha na Kibonde, yaani kwa hapa Tanzania kama ni ngazi ya vilabu naweza nikamfananisha labda na Pamba Jiji kule. Sasa huyu ni Ethiopia, nimemchemka, nimetoa sare nyumbani na kwenda kukutana na Guinea. Nikitoka Guinea nimemwona DRC Congo kina Mayele kule. Hebu acheni masiala nyie eh. Sasa hii inakuja ile picha kwamba waga nalalamika, mashabiki wanasema hatuji uwanjani. Mashabiki tumehamasishana, tumekuja uwanjani kama mnamuona Tups, kila mmoja kavaa bendera ya nchi amefurahi. Lakini sasa mwisho wa siku alikuja anatamba mchana ule, tumetamba kweli kweli kule nje kule. Sasa hivi tunaondoka mikono nyuma. Kwa kweli haina kumuunya macho kidogo. Wanakokwenda waende wakajifikirie, kama ni viongozi ama ni wachezaji, waende wakajifikirie mara mbili mbili, wameteleza wapi ili waweze kupata na ili watu waweze kutufufua matumaini wa Tanzania. Inatakiwa mechi ya dhidi ya Guinea wale nitakuwa washinde kujumlisha na pointi moja, ina maana pointi 4. Ila kama watapigika kule, alafu kwenye mechi husika useme tuje tuhamasishane, tuje uwanjani. Kwa sisi ambao wajaji uwanjani kila siku, si tutakuja, ila kuna wale ambao wanakuja zile mechi hata kwenye ngazi leo wanadonyo donyo, alafu umwambie bana twende tena Benjamin Mkapa kwamba kuna mechi ya ngazi ya taifa, bana, labda uondoke naye kwa makofi, twende kilazima lazima lakini vinginevyo, yani mshawishi kwa mdomo, sidhani kama atakuja. Ila kwa sisi ambao mnatuonaga kila siku hata kwenye ngazi za vilabu, tutakuja kama kawaida. Kama baba wa taifa alishasema kwamba ukiwa kwenye biashara, kwenye mambo yoyote, kukata tamani dhambi. Kwa kukata tamani dhambi, niwaambie wachezaji wajitathmini kwenye mechi ya siku ya Jumapili ili kuturudisha matumaini au kuturudisha moyo kwenye mechi ambazo zitakazofuata. DRC Congo atakuja hapa, yule mwingine atakuja hapa. Sasa ili kuelekea mechi itakayofuata, ili waje mashabiki kwa wingi au tuje kwa wingi, inatakiwa mechi ya Guinea dhidi ya Tanzania siku ya Jumapili kule nje, naomba wafanye vizuri, wajitahidi tuondoke na pointi 3 muhimu, ili kuja kujumlisha na pointi moja na kaona pointi vinginevyo. Kiukweli naweza nikasema kwamba pointi moja wanasema si haba, lakini sasa inategemea kwanza mechi unaokwenda kucheza mechi ni ya na nani. Yani hapo tu kwamba pointi moja si haba. Lakini sasa inategemeana kwenye mechi unaokwenda kucheza, kwanza unategemea unakwenda kucheza na nani. Kwa hiyo kama Tanzania kidogo haina hata kumunya macho meno kidogo kama tumeumia hivi. Kwa hiyo niwaombe sana TFF wakae watathmini pamoja na management nzima ya uongozi pamoja na wachezaji, waangalie wametelezea wapi, ili mradi watu waweze kuturudisha kama Tanzania kwenye matumaini. Mpira wetu wa Tanzania kiukweli upo juu, ninyi wenyewe ni mnakili. Mpira wetu upo juu. Ukiingia kwenye ukanda huu wa Afrika, mpira wetu upo juu kweli kweli, ndugu zanguni. Msimu uliopita mwaka majuzi tu hapa tumepeleka timu 4, tumewavunja rekodi mpaka kwa Waarabu kule. Mwarabu unavyomjua wewe Misri sio nani kapeleka timu 2 tu, lakini sisi tumepeleka timu 4. Na mpira wetu wa Tanzania unafuatiliwa kweli kweli kwamba mpira wetu kiwango kipo juu. Lakini sasa sijajua hapa ndo najiuliza sasa nikiwa kama rais, yani nikiwa kama rais wa yote Tanzania najiuliza sasa hii kupaa ranki ya FIFA au CAF sijajua sasa wanaotupaisha ni wachezaji wa kigeni au wachezaji wa ndani, kwa sababu ukiangalia hata kikosi cha leo asilimia kubwa wachezaji walioingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa leo wote wanacheza ligi ya ndani. Yaani ilitakiwa hapa Morocco afanye piga garagaza yale ambao alikuwa anasema kwamba ameamua kuwaita wachezaji wa ndani, basi hapo tungeshinda hapa tu, angepata hata pa kuongelea kusema mnaona kikosi ambacho mimi nilikichagua ndio hicho hapo, unaona tumepata ushindi, tunaondoka na ushindi kwenye mechi ambayo tutakuwa mtuombee wa Tanzania twende tukapate ushindi.
Ukiwa na kuna chance pale, kulikuwa kuna hekima za Samatta. Msuva sio lazima acheze vizuri.
Kumwekea
Kitendo cha huku kuna Msuva, huku kuna Samatta.
shikia tu hapo.
Wanaviongea tu bwana, wewe dogo baki humu, usiende usiende. Kitu kidogo kimepatikana cha maana. Tofauti na hivyo tutadogo watupu. Hebu muangalie Barua alivyokuwa anarukaruka. Akipata mpira muda wote anaona, mwisho wa siku anaonaoka unawa chini kwenye michanga ugali kaula hivyo hivyo. Hasa maana yake nini? Anaturudisha wengine na stress kibao. Tushatukana matusi kibao tunaishi na Wazambia, wa Burundi, tushaongelea maneno kibao. Leo narudije nyumbani?
Leo unarudi suluhu.
Narudi sare. Kwangu sare nimefungwa mimi.
Sare nyumbani.
Nyumbani. Tena na Ethiopia.
Hata kama mpira kuna kujipata Ethiopia bado. Na sio kwamba sisi tuna timu mbovu, hamna. Wale wale madogo tuliokuwa nao pale wako vizuri, lakini wanahitaji mablaza wa kuelekeza.
Kabisa.
Tuelewane, yani tuelewane. Timu yetu ni nzuri, wanacheza vizuri, vijana wako vizuri, damu changa, tuko tunaandaa 2027 AFCON sawa, lakini lazima mablaza wawepo pale waongee. Sisi tunaelewana kaka?
Kuna kipindi lakini walikuwepo Samatta mkasema hawajitumi.
Ah, no.
Tuwape vijana.
Sawa, hebu nielewe. Kuna tofauti ya Samatta kuwepo ajitumi na Samatta hivyo asijitume, ila waambie watoto wadogo tunaenda vipi. Barua unamuona kabisa, jeuri ya kuambia wenzie oya kaa njia ile hana. Au naongopa ndugu zangu? Yaani tunachokitaka sisi sio Samatta awepo pale acheze vizuri. Samatta awepo pale kwa niaba ya kuwatia nguvu wadogo zake. Sio Samatta tu, na Msuva vile vile kama mablaza.
Unaamini wakiongezwa kwenye michezo inayofuata huenda tukafanya vizuri.
Alhamdulillah Kabisa kabisa.
Kabisa yani. Tumefanikisha.
Asante sana kaka.
National team yetu kwa sababu walivyoita national team yetu. Nimeshangaa sana leo unakuja kumweka fullback aje kucheza winga, wakati kuna mawinga umewaacha wenye vitu vikubwa walivyoacha fullback.
Winga gani huyo?
National team yetu tutatukana, tutaongea. Msuva, Mbwana Samatta tujafikia pa kuwatukana wala pa kusema national team yetu wametosha kwa walioyafanya, bado sana.
Kwa bado uhitaji wa Simon Msuva na Mbwana Samatta ni mkubwa.
Yaani twende makaburini turudi, twende maporini turudi, twende baharini turudi. Mbwana Msuva, Mbwana na Msuva bado. Yaani kama leo kuna vitu ulikuwa unaviona, yaani kuna umakini, yaani hata kwenye usubutu, kwenye kujaribu bado ukianzisha, yaani ukiacha viungo wakabaji, ukija kwenye viungo washambuliaji, bado kuna vitu unavikosa kutoka, yaani utulivu, usubutu kwenye kujaribu kwenye watu wawili hao, bado Watanzania tutake tusitake,
Wapo wanaosema tunaandaa maandalizi ya Taifa Stars mpya pasi na Mbwana Samatta na Simon Msuva.
Bado sana.
Bado kwa uwezo waliokuwa nao watu wawili, yaani wazungu wakosei, yaani uko mpaka wazungu wanakuamini wewe, kuna vitu unavyo, yaani uwepo wa watu wawili kwenye wewe unakuja kumchezesha winga ndio kucheza fullback, atakupa nini wakati kuna mtu umemwacha ambaye natural winga Msuva ambayo atakupa 80, atakupa 80%. Bado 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 bado.
Pengine kukosa kocha mkubwa muda mrefu ni sababu.
Mgunda na Moroko wametukosea kwenye Msuva na mwenzie Mbwana, yaani kwenye vipengele hivyo watu wawili hao, sisi wa Tanzania tunajua wazungu hawakosei, wazungu hawakosei. Kwenye football wazungu kuna sehemu wametuzidi, labda kuna vitu vingine vya mingine wanatuzidi, lakini kwenye football Mbwana Samatta kwenye uwezo wetu sisi, kwenye national team yetu sisi, Mbwana Ali Samatta na Msuva wametuzidi sana.
Unahisi makocha amefeli wapi mzee wangu? Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars kwenye michuano hii?
Kama wale watu wawili hawapo, kama watu wawili hawapo, sioni mwingine wa kutuvusha hatua hii au kutuweka hata nafasi ya pili.
Bado mapema, bado mapema,
Kama Mbwana hayupo, Msuva hayupo, basi hakuna mwingine wa kutuweka hata nafasi ya pili. Ukiangalia ile timu ilivyokuwa inacheza muunganiko, kama narudia tena, ukiangalia ukianza kwenye sehemu ya kukaba huku nyuma, kuanzia namba 8, namba 9, namba 10 winga kule mbele, kuna vitu ilikuwa kama tuko ndoto kapu, yani kuna vitu kabisa hakuna. Yani mwalimu ukiona kaja kuweka fullback akacheza winga, basi watu wa mbele wote hawaamini.
Unahisi kocha amefeli wapi namna ambavyo ameanza na kikosi chake?
Sehemu yake mwalimu amefeli kwanza alivyoweka kikosi tu. Sisi wa Tanzania Msuva na Mbwana, yani pale pale alivyokosea wale watu wawili kawakosea heshima kubwa sana, yani kafeli pale pale.
Tathmini yangu, wamecheza vizuri, lakini kuna makosa makubwa sana. Mi kwa upande wangu binafsi nalaumu, mi namlaumu yani kocha, mi namlaumu kocha sababu ukiangalia wachezaji kama wakubwa sio wa kuacha kuwaita kwenye timu ya taifa, hata kama wameshuka, hata kama viwango vyao vimeshuka, lakini Wana faida sana kubwa sana. Mchezaji kama Msuva, Samatta, yani hao sio wa kuwaacha hata timu kama ikiwaje, yani hata ikiwaje, au sio wachezaji wa kuwaita. Hao wana mchango mkubwa sana katika taifa, kwa sababu hao wana experience na vitu vingi na wanajua vitu vingi na wanajua game ngumu na wanajua mechi nyepesi. Sasa jamani, tunakoelekea inabidi tu tuiombee Mungu timu yetu ya taifa, kwa sababu tukiangalia kama leo timu tuliocheza nao kwenye kundi letu, nahisi kama ndio timu ambayo ni afadhali. Sasa kama tutatoka na suluhu na timu kama hii, ina maana ni kumuomba Mungu, kwa sababu hii timu tusidanganyane, yani tunaongea hatuwezi kudanganyana. Hii timu ndio nyepesi leo katika kundi letu. Hatuwezi kuongea sijui yani hii timu ndio nyepesi. Ina maana kama tumekosa hapa, ni tunaomba tu dua za Mwenyezi Mungu kama ataweza kujalia next time inshallah.
Je, kwa Samatta na Msuva timu yetu inakuwa
Baadhi ya maeneo kweli timu yetu inakuwa na hasa kabisa tunakosa eneo la wazi kabisa, eneo la wings, lakini pia tunakosa katika mazingira ya striking force. Mbwana Ali Samatta kwa kiwango chake, kwa performance yake kubwa anayoifanya, tunamfahamu namna gani ambavyo alikuwa. Watu wengi wamekuwa wakimsema vibaya kwa nongo ambazo amekuwa nazo nyakati nyingi, watu wakimsema ndizo ambazo zinafanya hata yeye ashindwe kuwa na ule moyo wa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa nafasi ambayo bado tuko nayo, bado tunahitajika sana kuwatumia kina Mbwana Samatta. Kizazi alichonacho yeye bado hakijaweza kufikiwa mpaka hivi sasa. Tunaye Clement Mzize. Mzize kwa nafasi ambayo anaicheza, unaona wakati yuko na timu yake ya klabu ya Yanga, anachokifanya kwa sababu anazungukwa na wachezaji nyota wengi wanaofanya vizuri, na ndio maana hata yeye kuna sehemu ambazo anakuwa amerahisishiwa kiasi ambacho anaweza kushine. Lakini kama tumemweka tegemeo letu kwa Taifa Stars, Clement Mzize, bado tuna safari ndefu ya kufaulu katika eneo la ushambuliaji.
Kwa timu kama ambayo tulikuwa tumekutana nayo leo tunaimudu kabisa. Hao walikuwa wakuchukua alama 6 kabisa. Kama tumekosa hapa alama 6, da, tuombe Mungu huko mbele kinachofuata sijui. Ila mimi nachowaomba mashabiki tusikate tamaa, maana ni kwa pale ndani nasikia mashabiki baadhi wakiongea hatuji tena uwanjani, hatuji. Mimi nawaambia tu wasikate tamaa, hii ni timu yetu ya Tanzania, tuendelee kuisapoti, tuje viwanjani, tusikae majumbani. Ipo siku tu timu yetu ya taifa itajipata, tukipata makocha wazuri ambao wana uwezo wa kuita kikosi kizuri bila ubaguzi wa kubagua wachezaji, tukaita kikosi kizuri, naamini ipo siku kikosi chetu kitatulia, ila tusikate tamaa ya kutokuja uwanjani.
Unahisi nani na nani wangekuwepo leo labda tungeweza kuibuka kidedea?
Ukija kuangalia pale hii mechi, hata Kibu Denis huyo ana nguvu, angepambana leo mechi kama leo alikuwa anapata namba Kibu Denis. Awesu yule pale angepata namba leo. Huyo Msuva huyo aliyemwacha hata kama hana timu leo angecheza hapo, tungepata matokeo, kwa sababu Msuva ni mzoefu wa hizo mechi yani ni mzoefu yani ashaji, yani ni mchezaji ambaye amechezea timu ya taifa muda mrefu yani. Kwa hiyo hao wote wachezaji hao wangekuwepo, mimi nadhani leo tungefika mbali, au la sivyo kikosi hizo sababu alizokuja kufanya kipindi cha pili akaingiza wale wachezaji, angeanza nao kipindi cha kwanza, mimi nadhani tungefika mechi ya leo tulikuwa tunatoka na alama 3, tunapata nguvu ya kuendelea na mechi zijazofuata.